Jijini Dar es Salaam ambapo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Rais Dr. John Magufuli amemwagiza katibu mkuu wa CCM Abdulhaman Kinana kuhakikisha mishahara yote wanayodai wafanyakazi wa gazeti la Uhuru inayofikia shilingi milioni 609 inalipwa ndani ya mwezi huu.
Rais Dkt. Magufuli ametoa agizo hilo alipofanya ziara ya kushtukiza katika ofisi za gazeti la Uhuru linalomilikiwa na CCM zilizopo jijini Dar es Salaam, ambapo pia ametaka kupatiwa orodha ya taasisi za serikali zinazodaiwa na magazeti ya Uhuru na Mzalendo. Mwandishi wetu Gloria Michael na taarifa kamili.
Ni ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Rais John Magufuli katika ofisi za gazeti la Uhuru zilizopo mtaa wa Lumumba jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine amepata nafasi ya kuzungumza na wafanyakazi. Kwanza Rais Magufuli akapata nafasi ya kusikiliza kero mbalimbali kutoka kwa wafanyakazi hao, ikiwemo ile ya kutolipwa mishahara yao kwa muda wa miezi 7.
Na mfanyakazi ambaye alifariki mwaka 2013, ndugu Dunia Mzogora, anatudai madeni ya kisheria na ni milioni 8 tu. Tumpelekeni NSSF watoto wake waweze kulipwa, kwa sababu watoto wake tunafukuza kwenye nyumba ya kampuni. Wakakataa, wakasema tunakarabati jengo.
Tulikuwa tunaomba maamuzi yafanyike juu ya wafanyakazi watano ambao walisimamishwa kazi mwaka mmoja uliopita, ambao wameendelea kuipa mzigo kampuni. Wanalipwa mishahara na stahili zao zote na hizo 50,000 na 100,000 wakiwa wamekaa nyumbani.
Kuhusu kuuzwa kwa mtambo wa kuchapisha magazeti katika hali ya kutatanisha, Rais Magufuli akataka kupatiwa maelezo.
Huyu mtambo umeuzwa.
Umeuzwa na nani? Alo, hebu tuambie umeuzwa na nani?
Mwenyekiti, taarifa tulizonazo sisi ni kwamba mtambo ulikuwa hauwezi tena
Twende taratibu. Umeuzwa wapi? Kwa sababu kama ulikuwa hauwezi, kwa nini umeuzwa?
Mwenyekiti, mtambo ni chama kilisimamia.
Nani aliuza?
Kwa sisi kama management.
Basi unafahamu hilo mwenye nani?
Mimi nalifahamu.
Ikoje?
La kwanza ni kwamba mtambo ule tangu usimame mpaka uuzwe ni muda gani?
Toka Mei 2011 mtambo ulisimama.
2011. Kwa hiyo haiwezi.
Mtambo ulisimama kwa miaka 7.
Kwa hiyo ulikuwa hautengenezeki.
Ndio, hautengenezeki. Mtambo ulitoka Bulgaria.
Akijibu malalamiko hayo, Rais Magufuli amemwagiza katibu mkuu wa CCM Abdulhaman Kinana kuhakikisha mishahara yote wanayodai wafanyakazi hao inalipwa ndani ya mwezi huu.
Shilingi milioni 609 ambazo ni mishahara ya miezi kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi huu.
Na 9 na 10.
Hizo lazima zilipwe mwezi huu. Najua utapata hela zitapatikana wapi, na mimi ni mwenyekiti wako, lakini hili ni agizo. La pili, hawa wafanyakazi walioko wala wasipunguzwe.
Na kisha akaagiza kupatiwa orodha ya taasisi za serikali zinazodaiwa na magazeti ya Uhuru na Mzalendo.
Ili swala la madeni yaliyoko wanayoidai serikali yalete hayo madeni yote ya bilioni 1.6. Nani msaidizi wangu ambaye yuko hapa? Haya, yupo sawa. Wakuletea orodha yote na wizara unazozidai, halafu nitawakata mimi kwenye OC zao. Hiyo orodha ipatikane leo, wala usiseme mpaka kesho au kesho kutwa. Na hiyo orodha iwe ya ukweli, isiwe ya forgery.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amemjulia hali spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samuel Sitta anaendelea kupata matibabu jijini Dar es Salaam, ambaye hali yake inaendelea vizuri. Gloria Michael, TBC, Dar es Salaam.